Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ameonya kwamba mzozo wa nyuklia uliokuwa ufikiriki sasa umerejea kwenye uhalisia. Vita nchini Ukraine vimeongeza mtafaruku kwenye siasa za kimataifa katika kiwango ambacho hakikuwahi kuonekana tangu mzozo wa makombora wa Cuba wa mwaka 1962, alisema Guterres. Katibu mkuu huyo wa Umoja Mataifa ametoa onyo hilo wakati viongozi wakikutana katika Umoja Mataifa kwa ajili ya mkutano wa 10 wa kupitia mkataba wa kuzuia mashindano ya silaha za nyuklia. Rais Vladimir Putin wa Russia alihutubia mkutano huo ambapo alisema hakuwezi kuwa na mshindi yoyote kwenye vita vya nyuklia na kwamba vita hivyo havitakiwi kamwe kuanzishwa. Mkataba huo ulianza kutekelezwa mwaka 1970 kwa lengo la kuzuia kuongezeka kwa silaha za nyuklia na kushajiisha ushirikiano wa matumizi ya amani ya nishati ya nyuklia.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.